Anaitwa Pili Kitwana, niko naye kwenye carpet auntie. Mambo vipi?
Safi.
Umependeza sana usiku wa leo.
Asante.
Unawafunika hadi vijana bwana, imekweje? Nini siri ya mafanikio?
Furaha tu.
Ni furaha eh? Watu wamependeza, wamefurahi kweli kweli shughuli ya leo. Wewe ni moja kati ya watu ambao wameorganize kwa kiasi kikubwa sana kukamilika hii event. Ni neno gani kwao unawapa watu ambao wameweza kufanikisha hili swala?
Nawashukuru sana kwa kutukimbilia katika event yetu. Mungu awabariki sana. Lakini pia shout out kwa watu wa huduma wetu wakiwepo na Safari kwa kazi nzuri walioifanya.
Sawa sawa.
Nashukuru sana sana. Asanteni.
Bwana, huko leo kitu ambacho kilikuwa kina trend humu ndani, watu wanakuambia hii sio shughuli, ni tamasha. Kwa jinsi ambavyo mmeandaa. Wakati mnaandaa hii event, kitu gani kilikuwa kipo kichwani kwenu?
Ni kufanya kitu ambacho watu wote watafurahi.
Okay.
Na ndio kilichotokea. Tunashukuru kila mtu ameenjoy, amefurahi.
Mimi nitoe nafasi ya pekee kwa bosi wako ambaye alikuwa anahakikisha nakupa muda wa kutosha ili kukamilisha event ya mdogo wako, kwa sababu inaonekana kabisa ulikuwa ni mstari wa mbele. Toa neno moja kwa bosi wako ambaye amehakikisha siku ya leo umefikisha au umetimiza azma yako.
Namshukuru bosi wangu, Mungu amlinde. Amlinde sana kwa moyo wake wa upendo wa kuniwezesha, kunipa amani ya moyo na kazi kuweza kufanya kwa amani na kupata muda wa kufanya hii shughuli.
Neno moja kwa wageni waalikwa la mwisho.
Nawashukuru, nawapenda sana.
Anasema anawashukuru, anawapenda sana. Mimi sina la ziada, niseme usiku mwema ukapumzike.
Asante, nashukuru.